Ni mkurugenzi wa sera, utafiti na mipango wa Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana CMSA. Leo hii tumeshuhudia utiaji saini wa makubaliano kati ya mamlaka ya EPZ na taasisi ya uendelezaji wa masoko ya mitaji ya Afrika, yani FSD Africa. Makubaliano haya yatawezesha EPZA kuendeleza miradi yake ya uwekezaji ya katika maeneo mbalimbali ya maeneo ambayo ni ya uwekezaji katika maeneo mbalimbali kama vile Bagamoyo, mradi mkubwa wa Bagamoyo, miradi ya Bunda, Kwala na maeneo mengine ya uwekezaji, yani industrial parks katika maendeleo ya EPZA, lakini pia ni fursa kwa ajili ya wawekezaji wa Kitanzania na wa nje ya nchi kuweza kuwekeza katika maeneo haya. Penda kuwaalika taasisi mbalimbali za umma kuweza kutumia masoko ya mitaji kuweza kugharamia miradi ya maendeleo kupitia njia hii ya masoko ya mitaji kwa kutengeneza bidhaa za kifedha ambazo zitauzwa kwa wawekezaji na kuweza kupata fedha kwa ajili ya kugharamia miradi hii. Umma ziweze kutumia masoko ya mitaji katika kuendeleza miradi yao ya maendeleo ambayo ina uwezo wa kujiendesha kibiashara. Kwa hiyo kwa fursa hii na kutokana na maendeleo haya, serikali imeweka mazingira mazuri na wezeshi kwa ajili ya taasisi mbalimbali za umma kuweza kutumia masoko ya mitaji kuweza kuendeleza miradi hiyo. Kwa hiyo hii itakuwa ni mfano mzuri kwa ajili ya taasisi mbalimbali kuiga mfano huu.
Yeah, naitwa Charles Jackson Itembe, ni mkurugenzi mkuu wa Export Processing Zone Authority na nimesimama hapa leo kama kutoa ushuhuda wa jambo ambalo tumelifanya leo kwa kusaini cooperation agreement kati ya EPZA pamoja na FSD Africa, ambapo cooperation agreement hii inaenda kufungua njia hususan kwenye uwekezaji ambao unazingatia mazingira, green financing, kwenye maeneo maalum ya kiuchumi ambayo tunayo. Kwa hiyo cooperation hii inalenga sasa kwenda ku unlock funding deficit ambayo of course tumekuwa nayo kwenye kufund haya maeneo ambayo tumeyatwaa lakini hatujawekea miundombinu. Kwa hiyo tunatafuta fedha na mdau ambaye amejitokeza kwamba atasupport kwa maana ya technical level ili tuweze kuachieve lengo la kupata fedha kutoka kwenye soko la mitaji lakini pia na masoko mengine ya fedha. Kwa upatikanaji huo wa fedha kwa kushirikiana na FSD Africa utawezesha taasisi hii kuweza kuweka miundombinu ambayo ni miundombinu ya msingi kwa maana ya barabara, umeme, maji, lakini pia na majengo ya viwanda kwa maana ya warehouse pamoja na industrial shed ili kuweza sasa ku accommodate viwanda vitakapokuwa sasa, kwa wale ambao wanahitaji kuwekeza katika viwanda, basi wanakuta tayari kuna majengo, kuna barabara, kuna maji, ili wao waweze kuweka tu viwanda vyao na kuweza kufanya kazi. Kwa kufanya hivi, ina maana itakuwa imefupisha safari ya uwekezaji, kwamba uwekezaji utatumia muda mfupi zaidi kwa sababu tayari kuna eneo la miundombinu. Uwekezaji utatumia muda mfupi zaidi kwa sababu tayari kuna majengo ya viwanda ambayo itakuwa yako fully furnished, lakini pia kutakuwa na structure setup ambayo itakuwa ina support hayo maeneo. Maana ni aina gani ya financial solution ambao tutakuwa tumeshirikiana na FSD Africa, lakini tayari katika mawazo yetu tunayo aina ya huduma ambayo tunadhani kwamba itakuwa inatufaa zaidi hasa kwenye uwekezaji huu ambao tunaulenga kwenye eneo ambalo tunaenda kuni unlock la Bagamoyo. Kwa tunadhani kwamba sasa ni wakati mwafaka sasa kwa serikali, kwa taasisi za umma kutumia soko la mitaji kama sehemu ya kupata fedha ya kuendeleza miradi ambayo kwa muda mrefu imekuwa imesimama. Na hili linawezekana kabisa kushirikiana na taasisi kama hizi ambazo zina uzoefu mkubwa katika Afrika na zimefanya hivyo katika maeneo mengi. Katika Tanzania wamefanya hivyo. Hivi karibuni kulikuwa na Green Bond ya CRDB ambayo kwa very oversubscribed.
Kuhusu makubaliano haya, kwanza furaha na kuhusika na EPZA kusaidia Capital raising ya hii industrial park katika port ya Bagamoyo ambayo itasaidia kujenga infrastructure ya kusaidia viwanda katika hiyo sehemu, na tunataka kuchukua nafasi ya kuangalia finances ambazo ziko sustainable, ambazo zinachangia pia katika mazingira, tunasema kwa kizungu environmentally friendly, capital ambayo ni long term, ambayo ni ya muda mrefu ya kudumu, kwa vile infrastructure ambayo inaenda kujengwa itakuwa ya muda mrefu ya kudumu. So kutafuta fedha ambazo zinalingana na the length of the infrastructure projects ambazo zina. Tanzania iko na political stability ambayo wewekezaji wanafurahia, kwa sababu wewekezaji wanapenda kuja nchi ambayo iko na political stability, iko na utulivu wa kisiasa. Kuna tunasema pia macroeconomic stability. Macroeconomic stability maana yake ni kusema viwango vya riba kwa nchi, exchange rate, mambo ya inflation imewekwa vizuri, na serikali imefanya kazi nzuri kupitia Bank of Tanzania, pia kupitia Capital Markets and Securities Authority CMSA, kupitia Dar es Salaam Stock Exchange umeweka mazingira mazuri ambayo ni kuvutia wawekezaji kwenye nchi ambao watakuja kuweka hela zao hapa bila kuwa na wasiwasi ambayo about investor confidence katika sokoni. So serikali imefanya kazi muhimu sana katika mambo ya political stability, macroeconomic environment, na pia kuna mazingira mazuri ya kuleta opportunities za kufanya investment ama za kuwekeza katika nchi.